Nyie inspiration yenu ilianzia wapi?
Mimi kusema kweli, group ya kwanza ambayo ilitu inspire walikuwa ni The Voice. The Voice walianza zamani toka 94. Sisi tulikuwa tunasikia albamu yao kwenye cassette ile. Tukawa tunasikia tukasema hawa wanaimbaje? Tulianza hapo enzi hizo. Tukasema kwa wanafanyaje? Kwa hiyo kutoka kwa The Voice tulijifunza mengi. Baada ya hapo tukaanza kuangalia vikundi vingine. Kuna kikundi fulani cha wakaka fulani hivi wakubwa wakubwa enzi hizo walikuwa wanaitwa Royal Advents. Wale wakaja siku moja tukaalika kanisani. Tukaona nao wanaimba, tukasema hawa wanafanyaje? Baadaye sasa tukaanza kufuatilia na sisi tukafanya. Kwa hiyo haya vikundi vile kusema kweli hivi ndio vilitupa sana credits ya sisi kufanya vizuri zaidi. The Voice and the Royal Advents. Baadaye tukaanza kuangalia vikundi vya Marekani, Acapella Company, Heritage na vitu vingine. Kwa hiyo vikatupa knowledge mbalimbali kwamba tuone tutafanyaje, ndio baadaye tukaja kugundua sauti. Kumbe kuna soprano, kumbe kuna tenor, kuna top tenor, kumbe si kuna alto. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini
Hivi pale mnafanya mazoezi, yani inakuwaje?
na
Nataka kufahamu kwa undani zaidi. Wewe unapiga sijui hii, huyu anapiga, inakuwaje ile?
okay. Ile huwa ni rahisi. Kwa mfano mimi kama huyu hapa sinaimba sauti ya tatu, mimi naimba sauti ya kwanza. Sauti ya kwanza inabeba melody, si ndio? Huyu mwingine anabeba baritone. Na hizi sauti zinagawanywa hivi. Unajua kuna kwenye muziki kuna kitu kinaitwa vocal density. Kuna mwingine akienda hawezi kwenda. Lakini mimi
Hebu kwanza tusaidie kwa wale ambao wanatazama hivi sasa, kujua sauti ya kwanza inasikikaje, sauti ya pili inasikikaje na sauti ya tatu inasikikaje.
Asante. Sasa hapa nitatumia wimbo huyu huyu aliyetunga huyu.
Ah,
Unaitwa Mungu Yu Mwema.
okay.
Mungu yu mwema. Hiyo ni sauti ya kwanza.
Mm.
Sasa sauti ya tatu, mimi nitaimba sauti ya kwanza hapa, afu ataimba sauti ya tatu. Mungu ni mwema. Hiyo sauti ya tatu. Sauti ya pili itaenda Mungu ni mwema. Ya nne sasa Mungu ni mwema. Kwa hiyo ile ukishapata melody sauti ya kwanza, hizi nyingine ni rahisi kuzipanga. Japokuwa kwenye muziki kuna sauti nyingine za katikati tunaziita nani, semitone. Yaani zinakuwa zina hang. Sasa hapo mpaka uwe na elimu nzuri sana muziki.
Kio.
Maana ukiimba vibaya unaweza ukashangaa umetoka nje ya key. Kwa hiyo mpaka kwa wataalamu zaidi, lakini sauti kubwa ndio hizo hapo.
Yeah.
Na zile beat ambazo unatengeneza, yani unaona sana unaona ni soprano sio?
Sasa hizo waga, kwa mfano unajua kinanda kinapigwa kuna zile beat tim tim. Sasa kwa hiyo mimi nakuwa na copy.
Mm.
Ukikopi ile alafu wengine wanacheza backups, yani sauti ambazo zinakuja juu. Kwa mfano nikisema tarara tarara, hebu aimbe sauti ya kwanza, sauti ya tatu.
Sawa.
Tarara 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 tarara, vitu kama hivyo.
Hivyo.
Kwa hiyo tukizipanga zikiwa nyingi unaweza kufini kinanda. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Anasema ni ubunifu wa hali ya juu sana sana sana.
Na.
Mathayo 7:7-9. The Spirit Show. The Spirit Show.
The Spirit Show.